Nasema Mungu yuko karibu kufanya sherehe. Nasema kuna sherehe Baba anataka kufanya kwa ajili ya mtu mahali hapa. Na mimi amenituma jioni ya leo kutoa tangazo la sherehe. Kama unaelewa piga makofi ya mtu anayeelewa. Haleluya! Oh! Fadhali umepiga hiyo ngoma. Pigia makofi mpiga ngoma. Ametia kachumbari na nini na nini kwenye ile. Haleluya! Nasema Baba wa mbinguni yupo tayari, yupo karibu kufanya sherehe nyumbani kwa mtu. Na hii ni sherehe ya nini? Anasema watoto wangu wamepoteza vitu. Kuna vitu nataka nivirudishe walivyopoteza. Anasema kuna vitu vimekufa kwenye maisha ya mtu, na mimi nataka kufufua. Anasema nataka kufufua kitu kilichokufa ndani ya mtu fulani. Yakapoposika. Na mimi nasikia upako na ninaona wingu la kufufua, ninaona wingu la kurejesha vile vitu vilivyopotea vikaenda mbali sana. Sijui nini kilitokea, lakini vilipotea kwenye maisha ya mtu, vilipotea kwenye ndoa ya mtu, vilipotea kwenye kazi ya mtu, vilipotea kwenye huduma ya mtu, vilipotea kwenye neema, kwenye kazi ya mtu, kwenye nyumba ya mtu, kwenye ndoa ya mtu, kwenye afya ya mtu. Kuna kitu kimepotea kwenye mwili wa mtu, kuna kitu kimepotea kwenye roho yako, kwenye huduma yako. Na Mungu anasema sasa anaenda kurejesha kile kilichopotea, hata kama kilienda mbali, hata kama kimekaa miaka mingi kiasi gani. Baba anasema anataka kurejesha, anataka kurudisha kilichopotea kipatikane tena. Oh, yakapoposika. Na mimi nasikia upako kwa ajili ya hiyo kazi. Ninaona wingu la namna hiyo linakaa mahali hapa, linakaa mahali hapa kwa ajili ya kurudisha kile kilichopotea kikapatikane tena, kilichokufa kikafufuke tena, kwa saa usioijua, kwa wakati usioujua, bila kutarajia, bila kutumainia. Ulishapoteza matumaini, maana siku zimepita nyingi, haujui vitatokaje, vitakujaje, vitapatikanaje. Yule baba hakujua siku ile kwamba mwana wake kile kitu chake cha thamani kilikuwa kimepotea, siku hiyo kinakuja. Hakuwa na hiyo taarifa. Umekuja kwenye ibada, haukuja na hiyo taarifa, lakini hilo ni tangazo Mungu anatoa. Ulipoteza hatima yako, inaona inarudi leo, inaona inarudi leo. Haijalishi umri wako, haijalishi umri wako, ulipoteza hatima yako, ulipoteza nyota yako, ulipoteza kibali chako, waliiba vikaenda mbali, lakini ninaona Baba anarejesha. Oro yaka papa, oro yaka popo popo sika, popo yaka popo popo sika, yaka popo sika, hapo hata kama walizika, hata kama walizika, Baba anafufua. Kuna upako wa kufufua, vitafufuka, vitafufuka. Hapo yaka papa. Na kuna sherehe inatokea sasa, kuna sherehe inafanyika nyumbani kwako, nyumbani kwako, kwenye moyo wako, kwenye roho yako, kwenye mwili wako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako. Ulipoteza, kuna sherehe leo inaanza nyumbani kwako. Utashangilia, utafurahia, vinono vitachinjwa, vinono vitaliwa. Kwa nini? Ulipoteza kibali kazini kwako, ulipoteza kibali kwenye ndoa yako, ulipoteza kibali kazini kwako, kwa biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye karama yako, kanisani kwako. Ulipoteza kibali, kinapatikana tena. Ulipoteza nyota, inapatikana tena. Ulipoteza mvuto, unapatikana tena. Ulipoteza direction, ulipoteza mwelekeo, ukaonekana haufai, kuna mwelekeo unapatikana. Kuna dira inakuja, kuna coordinate zinasoma hapo yaka, hapo yaka, pa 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 pa. Hilo ni neno la Bwana kwa ajili ya mtu jioni ya leo, ni neno la Bwana kwa ajili ya kila mmoja, ni neno la Bwana. Yaka hiyo, yaka hiyo, yaka hiyo, yaka hiyo, yaka hiyo, yaka hiyo, yaka hiyo. Sikuja kuhubiri, nimekuja kutoa tangazo ya kwamba ulikuwa umepoteza, unapata tena. Ulikuwa umeua, vimekufa, vinafufuka, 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 vinafufuka. Pa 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 pa. Ulipoteza matumaini, ulipoteza matumaini, na kwa matumaini yanazaliwa upya. Papa, oro pa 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 pa. Mwana wa Mungu, pokea hiyo, pokea hiyo. Ulipoteza Wako ulipoteza nyota yako, ulipoteza elimu yako, ulipoteza ujuzi wako, ulipoteza kazi, ulipoteza kazi, ulipoteza mme, ulipoteza mke, ulipoteza mtoto. Oh, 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 oh. Hapa hapa, sikia hilo tangazo, ni kwa ajili yako, nimetumwa kwa mtu. Oh, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, ni kwa ajili yako. Yeah. Yeah. Usisubiri kuombewa, chukua chako, chukua chako sasa, chukua chako sasa. Nimekuja kutangaza, nimekuja kutangaza, kuna upako juu yako, kuna upako kwenye miguu yako, kwenye kazi yako, kwenye kichwa chako, kwenye fahamu yako, kwa ajili ya yale yaliyopotea. Oh. Endelea kuchukua, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Haijalishi hata kama walipeleka baharini, walaachia bahari naachia, walipeleka kwenye mapango yao, walipeleka nchi kavu, walipeleka angani, anga linaachia, anga linaachia. Ulipoteza connection, connection inapatikana, connection inaonekana. Ulipoteza rafiki, ulipoteza rafiki wa thamani, ulipoteza rafiki wa thamani, anapatikana tena, anapatikana tena, anapatikana tena, anapatikana tena. Ingia kwenye hilo wingu. Ulipoteza mchumba, ulipoteza mchumba, ulipoteza kuolewa, kuolewa kunakuja tena. Ulipoteza kuoa, kuoa kunakuja tena. Po. Ulipoteza matumaini, yanakuja tena, yanakuja tena, yanakuja tena, yanakuja tena, yanakuja tena, yanakuja tena, yanakuja tena. Pokea. Nimesema leo nimekuja na tangazo, nimekuja na tangazo. Kuna sherehe imeanza kwa mtu, kuna sherehe imeanza, kuna vinono tayari vinaliwa, kuna vinono tayari, kuna vinono tayari kwenye eneo moja. Inawezekana kwenye afya yako, ulipoteza afya yako, ulipoteza afya yako, ulipoteza ile afya uliyokuwa nayo. Kuna uponyaji unatokea, afya inapatikana, afya inapatikana. Ulipoteza uhuru wako, kuna kufunguliwa kunakuja hapo yaka kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa watoto wako. Yeah. Yule baba hakujua siku ile kwamba alikuwa anapata kilichopotea. Hakujua siku ile, angeona yule aliyekuwa amepotea. Hakujua kwamba siku ile alikuwa anafufuka kilichokuwa kimekufa kwenye maisha yake. Ni nini kimekufa? Nini kimekufa kwako? Oh, ninatangaza Baba wa mbinguni kwenye maisha yako anafanya jambo sasa. Kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Ninasema kuna jambo linatokea sasa kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Ninaona upako wa moto, ninaona upako wa moto, ninaona upako wa moto, ninaona upako wa moto. Upako wa moto unatembea, upako wa moto unatembea, unatembea, unatembea. Hatua zako zilipotea, ulikuwa umepotea njia, njia inaonekana tena, inaonekana tena, inaonekana tena. Ulipotea njia, ulipotea mlango, mlango unaonekana tena. Yeah. Haijalishi kuna shetani gani alifanya, haijalishi kuna pepo gani alifanya, haijalishi kuna kinyamkela gani kilifanya, haijalishi kuna wachawi wangapi walifanya, haijalishi kuna mizimu mingapi ilifanya, haijalishi kuna madhabahu gani ilifanya, haijalishi nani alihusika hapo miaka. Kinachojalisha Mungu wa mbinguni, Baba wa milele, anafanya jambo hilo, anasababisha kipatikane, anasababisha kionekane, anasababisha kifufuke, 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 kifufuke. Pokea haya yaliyokufa yanafufuka, yaliyopelekwa shimoni yanatoka kwenye hilo shimo, yanatoka shimoni. Maisha yako, maisha yako, hatima yako ilipelekwa shimoni, inatoka, inatoka hapa yaka, inatoka. Kuna watu naona wanatoka shimoni, wanatoka shimoni. Oh, po, po, po. Yeah.
Endelea kupata, endelea kupata. Kuna sherehe imeanza, kuna sherehe imeanza, kuna sherehe imeanza, kuna sherehe imeanza. Huwezi kujua baba huyu alicheleweshwa kwa muda gani, haikujalisha alicheleweshwa kwa muda gani, alikawilishwa kwa muda gani, lakini Mungu alivyoingilia kati, vilipatikana, mwelekeo ulipatikana, taji ulipatikana, kazi ilipatikana, biashara ilipatikana, huduma ilipatikana, upako ulipatikana, neema ilipatikana. Chochote ulichopoteza, ninakwambia, hata kama kiliondoka, hata kama kiliondoka, hata kama kilikuacha, hata kama kilikuaga au hakikuaga, kikasema ninaondoka. Oh, haijalishi ilienda mbali kiasi gani. Huyu mwana mpotevu alienda mbali kweli kweli, lakini Mungu alisababisha akarudi, akarudi, akarudi. Niko hapa, niko hapa kwa ajili. Oh. Asante Mungu, asante kwa ajili ya hiyo sherehe, asante kwa ajili ya hiyo sherehe,